Naitwa Zainabu Mponda, ni mwanafunzi wa uuguzi mwaka wa 4 kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Mbele yenu nitaongelea njia ambazo zinaweza zikatumika kufanya matibabu kwa mtu ambaye ni muathirika wa madawa ya kulevya, au tunaweza tukasema ni mtu ambaye ni mtumiaji wa madawa ya kulevya kwa muda mrefu na ameshindwa kuacha. Njia za au kujitoa kwenye madawa ya kulevya zinakuwa za aina mbili. Kuna njia ya madawa au tunaitwa medication therapy, lakini vile vile kuna njia ya psychotherapy ambayo inakuwa kuna psychotherapy ambayo imegawanyika katika makundi mbalimbali. Kuna individual psychotherapy tunaita, kuna group therapy, lakini vile vile kuna family therapy. Individual psychotherapy inafanywa kwa mgonjwa mwenyewe. Mgonjwa inabidi atambue kwamba kweli yeye ni mgonjwa na matumizi ya madawa kama vile pombe yanamuathiri. Akishatambua atakaa na mtaalamu wa afya, then watatengeneza au watashauriana jinsi gani ambavyo mtu anaweza akaacha. Lakini kwanza mgonjwa ajitambue kwamba mimi ni mwathirika na niko tayari kubadilika. Lakini vile vile kuna hiyo group therapy. Group therapy wanawekwa sasa watu ambao tayari wameshakubaliana na hali kwamba wote ni waathirika, wanakaa kwa pamoja kudiscuss kwa nini wanatumia na mambo kama hayo, wakiongozwa na mtumishi wa afya, na wanaenda na steps mbalimbali na mwisho wa siku wanajitoa. Lakini vile vile kuna family therapy. Family therapy sasa inaenda kufanyika kwa wanafamilia waweze kujua ni jinsi gani wanaweza kukaa na yule mtu ambaye ni mwathirika wa madawa ya kulevya. Lakini vile vile kuna kitu tunaita milieu therapy. Hii therapy inaweza ikafanyika kwa kumuondoa mtu kwenye eneo fulani. Mtu anaweza akawa anatumia madawa kwa sababu ya exposure alionayo kwenye eneo fulani.
Zai, naamini unaenda sasa hii sasa unaenda kutufanyia sisi mambo mazuri huko.
Abe.
Unatuahidi nini sasa huko unapoenda sasa, maana ndo unaenda kuhitimisha chuo?
Mimi napenda tu ni waahidi wa Tanzania kwamba kwa sababu mimi nimeletwa shule na naamini kwamba nimefundishwa mambo mengi na jamii, na yale niliyoyapata hapa shuleni basi ndio ninatakiwa niende nikayatoe kwa jamii. Ndio maana hata skuli yetu imeandaa hii community ya mental health ili kuhakikisha kwamba yale machache ambayo tumeyasoma basi tunaweza kuifundisha jamii. Na ndio maana leo tukasema basi tufundishe jamii madhara, lakini vile vile jinsi gani mtu anaweza akajikomboa kutokana na madawa ya kulevya.
Nakushukuru sana.
Naitwa Kambona Mwasaka, mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha UDOM, kwa maana Chuo Kikuu cha Dodoma, ndaki ya afya. Tupo hapa Singida, hasa hasa mtaa wa Sabasaba kwa ajili ya mafunzo kwa vitendo ya kuifikia jamii, hasa hususan mambo yanayohusiana na afya ya akili. Kwenye mambo ya afya ya akili tutakuwa tumepita kwenye jamii kuangalia matatizo gani sana sana ambayo yanaikumba mtaa wa Sabasaba na Singida kwa ujumla. Tumeweza kubaini kwamba kuna matatizo makuu hasa matatu yanayoisumbua jamii ya Singida, ikiwemo matumizi ya madawa ya kulevya kwa vijana, sonona kwa maana depression kwa Kiingereza, lakini pia tumeona kuna utindio wa bongo maana mental retardation kwa watoto, lakini pia tumeweza kuona shida ya watu wanaosumbuliwa na tunaita addiction kwa Kiswahili wanaita uraibu. Uraibu kama wa kubeti kwa maana ya kamari, uraibu wa kujichua kwa maana ya punyeto kwa vijana wa kiume. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo tumeona kidogo yapo kwa kiasi kikubwa.
Sawa, unapozungumza uraibu na nyinyi sasa mnawasaidia nini wale ambao umesema wanajichua, wengine pia wanafanya hizo kamari na hatimaye wanakosa, basi wanaingia katika matatizo ya afya ya akili. Nyinyi mnawafanya nini kuweza kuwasaidia?
Uraibu mara nyingi ni kitu ambacho kinakuwa kwamba mtu katika alianza kufanya polepole. Katika kufanya polepole baadaye anajenga mazoea. Kwa saikolojia yake inafika mahali inakuwa tegemezi kwenye lile jambo, kwamba sasa hawezi kuacha. Sasa sisi tunachokifanya kuwasaidia ni moja, kuanza kuangalia mazingira yapi yaliyosababisha anaweza kubadilisha mazingira. Moja, tunaita peer pressure, yani ile lika lake analoshinda nalo inaweza kuwa ni chanzo ambacho kilisababisha yeye kuingia kwenye matatizo. Kwa cha kwanza ni kubadilisha mazingira ambayo alipelekea apate ile shida. Lakini cha pili, tuna vitengo vya saikolojia ambavyo vina namna ya kusaidia watu ambao wamepata changamoto kama hii, namna ya kuanza kujiondoa pole pole. Tunaweka mpango kazi wa kukubaliana naye kwamba sasa labda kwa mfano alikuwa anacheza mara 7 kwa wiki, sasa tunaanza kwenda naye pole pole, hebu nenda mara 5, Mara nne, mara mbili, mara tatu, mara moja, mpaka hatimaye kuacha. Lakini mwisho wa siku balozi mkubwa kwenye uraibu kuweza kuacha ni yule mwathirika mhusika kukubali kwamba sasa nachukia hali hii na nataka kuacha. Hapo ndipo wataalamu wengine tunaweza tukasaidia zaidi.
Neno lako la mwisho kwa Watanzania ambao wanakutazama kupitia Chamber Talkshow.
Ambacho ningeweza kusema, magonjwa ya akili yapo na jamii nyingi haina uelewa nayo kiasi kwamba wanafikiria ni magonjwa ya kuloga au kwamba kuna mtu amemloga au ni magonjwa ambayo yapo kwa ajili ya kundi fulani ambalo sio binadamu. Lakini magonjwa kama ilivyo magonjwa mengine ya mwili yanatibika hospitalini. Cha msingi, wanapopata dalili zile ambazo zinaonyesha mtu ana magonjwa ya akili waweze kufika hospitali, na hospitali kuna vitengo vya magonjwa ya akili kama ilivyo magonjwa mengine, sio tu kwa ajili ya kutibu malaria. Na pale hospitali zinaposhinda, tuna hospitali pia ya taifa ya magonjwa ya afya ya akili pale Dodoma, kwa maana Mirembe zamani ilikuwa inajulikana, inasaidia na kutibu na mtu anarudi kwenye hali yake ya kawaida.
Asante.
Yeah.
Jina naitwa Alta Bernard Chatanda, ni mwanafunzi wa uuguzi mwaka wa 4. Nimetoka Chuo Kikuu cha Dodoma, ndaki ya afya. Tupo hapa Singida kwa ajili ya kufanya, tupo kwa ajili ya field ya afya ya akili, mafunzo kwa vitendo.
Unamtambuaje mtu mwenye tatizo la afya ya akili?
Mtu mwenye tatizo la afya ya akili kwa ujumla tunasema ni yule mtu ambaye anaenda tofauti na sheria zilizowekwa kwenye jamii, mila na desturi, na anaenda kinyume na taratibu tulizozizoea. Kwa mfano, mtu tunategemea awe anavyoenda mbele za watu, anavaa nguo, anaongea vizuri na watu, anajihusisha kwenye shughuli mbalimbali za kijamii, lakini pale tutakapoona mtu anaenda havai nguo, ni mchafu, anashindwa kujihusisha na watu, ana hasira kupitiliza, kitu kidogo tu amekasirika, hiyo tunasema mtu ana tatizo kwenye afya ya akili. Au pia mtu kuna vitu alikuwa anapendelea kuvifanya, amevipoteza, amepoteza interest ya kufanya vitu vyake vile, kama ni kucheza mpira, kuangalia mpira, kucheza magemu, ameacha. Anashindwa kupata hamu ya kula chakula, wakati mwanzo alikuwa vizuri anakula. Hiyo tunasema ana tatizo la afya ya akili. Kukosa usingizi, hizo ni baadhi ya dalili za mtu mwenye tatizo la afya ya akili.
Mnawasaidiaje hao watu ambao sasa wana shida kama hiyo?
Matatizo ya afya ya akili, usaidizi wake upo wa aina mbili. Kuna wale wanaopewa, pia kuna wale wanaopewa madawa kwa ajili ya kusaidia afya ya akili. Itategemea huyu mgonjwa wa akili ameathirika kiasi gani. Kuna mwingine atapewa ushauri peke yake, atarudi kwenye hali yake ya kawaida. Kuna mwingine atapewa ushauri na dawa, atarudi kwenye hali yake ya kawaida. Lakini kuna yule ambaye ameshafika kiwango kikubwa zaidi, anashindwa hata ushauri kumwambia, hawezi kusikiliza. Huyo atabidi aanze kwanza na dawa mpaka atakapokaa sawa, ndipo aje kupata ushauri, afya ya apate tiba, yani atibiwe kwa ushauri ili kurecover kurudi kwenye hali yake ya kawaida.
Hata mimi nikushukuru sana.
Asante, shukuru.
Kwa majina naitwa Eric Tarimo, ni mwanafunzi wa uuguzi mwaka wa 4, ndaki ya afya, Chuo Kikuu cha Dodoma. Niko hapa kwa ajili ya kutoa ufafanuzi au madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya ni kemikali zozote ambazo mtu anapotumia huibua matendo, hisia tofauti na zile zinazohitajika na jamii. Kuna aina mbili ya madawa ya kulevya, ya kusisimua pamoja na ya kusononesha. Mfano wa kusisimua ni kama vile matumizi ya bangi pamoja na tumbaku. Ya kusononesha ni kama vile pombe pamoja na heroin. Mtu anatumia madawa ya kulevya kwa kula pamoja na kujidunga. Lakini visababishi vya madawa ya kulevya, ya utumiaji wa madawa ya kulevya ni kama vile kuibua hisia fulani tofauti na zile ambazo anazihitaji, mfano kama matukio kama ya misiba au kama vile kukosa usingizi au
Pia pressure zile
changamoto za kimaisha, lakini pia peer pressures ambayo tunasema ni
rika.
rika moja, wanapokaa pamoja na kujadiliana hapa na pale inasababisha matumizi ya madawa ya kulevya.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Naitwa Tuilumba Adrian Ruondo, ni mwanafunzi wa mwaka wa 4 wa uuguzi kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Tupo Singida kwa ajili ya afya ya jamii, especially katika afya ya akili. Katika magonjwa ya akili yapo mengi, mojawapo ni sonona. Sonona ni ugonjwa wa akili ambao umekuwa ukisumbua jamii kwa kiasi kikubwa, lakini jamii haina uelewa kuhusiana na ugonjwa huu. Kwa matibabu yake yamekuwa ni shida kidogo, kwa sababu watu hawana uelewa na watu wamekuwa wakisaidiwa mapema kwa wakati. Dalili kubwa za ugonjwa huu ambao ni sonona, kubwa ni kwamba mtu anapoteza Interest katika vitu ambavyo amekuwa akivipendelea kuvifanya. Kwa mfano, labda mtu alikuwa anapenda kucheza mpira, lakini anapokuwa katika ugonjwa huu hawezi kucheza ule mpira tena, ni vile vitu alivyokuwa anapenda kuvifanya mwanzo anashindwa kuvifanya tena. Dalili nyingine ya ugonjwa huu hapa, kupoteza matumaini na kujiona hana thamani ya kuishi. Lakini pia watu hawa mara nyingi wanapoteza hamu ya kula au mtu mwingine anaweza akala sana tofauti na hali yake ya kawaida. Dalili nyingine, mtu huyu anaweza akaongeza uzito kupita kiasi au akapunguza uzito kutokana kwamba mwingine atakula sana, mwingine hatakula. Lakini dalili nyingine ni mtu huyu atapoteza marafiki. Kama alikuwa na marafiki, atajitenga mbali na marafiki, atajiweka, atakuwa mpweke. Dalili kubwa nyingine ya ugonjwa huu hapa, mtu anakuwa na mawazo ya kujiua au kutaka kujidhuru au kujiumiza kwa namna yoyote ile. Na wapo wengine ambao wamejaribu kujidhuru au kujiua, na kesi hizi tumekuwa tukizipokea mara kwa mara. Matibabu ya ugonjwa huu hapa yanategemeana na ugonjwa umekuwa mkubwa kiasi gani, lakini matibabu makubwa ambayo mtu huyu anaweza akapatiwa ni matibabu ya kisaikolojia, tiba saikolojia ambayo tunaita psychotherapy kwa Kiingereza. Lakini pia kuna matibabu ya dawa anaweza akapewa.
Zungumza vizuri sana dadangu Tuirumba, mimi ni kushukuru sana na naamini ukishamaliza kazi zako utakuja kutufanyia mambo mazuri sana huko hospitalini. Kweli nikushukuru.
Ni kweli. Asante, karibu.